Tutakuwa tukisaini mkataba kati yetu sisi na Real PR Solution Limited. Lengo kubwa ni kujaribu kutafuta jinsi gani tunaweza tukainua utalii na soko la utalii, tukianzia na kanda ya Ziwa, lakini baadaye tutakwenda karibu nchi nzima ya Tanzania. Sasa kwetu sisi hapa tumebahatiwa sana na Mwenyezi Mungu kwamba tuna rasilimali nyingi tu katika masuala ya utalii ambayo hufanya watalii wageni wengi waje watutembelee na kuziona hizi. Na taarifa tunazopata kutoka Wizara ya Utalii, utalii unatuletea asilimia 25 kwa pato la taifa na hasa katika fedha za kigeni. Na sekta hii kusema kweli imeajiri karibuni asilimia 11 ya wafanyakazi wote nchini kwetu, na sekta hii inaendelea kukua. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba mwaka 2015 tulipata wageni zaidi ya milioni 1.5 na pato ambayo ilikuwa kama dola za Kimarekani bilioni 2. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini kama nilivyoeleza, hivi leo kitasaini mkataba ambao utaonyesha ari yetu ya kufanya kazi kwa karibu sana katika sekta ya utalii kama ilivyoainishwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika ilani yake ya kuinua utalii. Tukautangaza utalii wa kanda ya Ziwa ambapo mara nyingi kwa kweli mpaka hivi sasa ulikuwa haujulikani. Watu walikuwa wakipita tu hapa wakienda Serengeti, wakienda sehemu mbalimbali na nini. Hivi sasa tumeona kwamba hapana, kwa nini na sisi watu wa kanda ya Ziwa tusianze kujitangaza? Kwa kuwa tutakuwa pia na sisi na aina yetu ya utalii. Vinavyopatikana Serengeti vya Serengeti, vinapopatikana nchi nyingine na mikoa mingine vya mikoa hiyo. Lakini pia kinachopatikana hapa kwetu kanda ya Ziwa kwa kweli ni kile ambacho kinaonyesha waziwazi kwamba kanda ya Ziwa kwa kweli ina rasilimali kama hii, na lazima watu tufikie, wasio wanapita tu wapitaji hapa na zao, lakini waje hapa wakae, waangalie wanyama, waangalie rasilimali mbalimbali, lakini vile vile waweze kutuelewa sisi Watanzania tunaishi katika hali ikoje. Kwa anapokuja mtalii hapa asije kuangalia wanyama tu, lakini aje pia hapa kufahamu kwamba Watanzania wanaoishi kanda ya Ziwa wana utamaduni ukoje. Kwa hiyo pia tunajaribu kuinua hali ya utamaduni kwetu ili tuweze kuboresha pia kipato cha Watanzania wa hapa. Lakini hii haimaanishi kwamba tunachukua tu wageni kutoka nje. Hapana, itabidi pia tuchukue wageni kutoka mikoa mingine waje watembelee. Kwa tunajaribu pia kuboresha utalii kwa wananchi wa Tanzania wafahamu rasilimali zao zikoje.
Kwanza kabisa tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fursa mbalimbali kwa vyuo kama Sauti, kwa wadau wa utalii, lakini haswa wizara husika ambayo ni Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa inayoifanya katika kuinua utalii wa nchi yetu. Katika makubaliano ambayo leo tunaingia na St. Augustine University ambayo ni makubaliano ya utekelezaji wa pamoja mpango wa mafunzo kwa wadau wa utalii ambao sisi kama Real PR na St. Augustine tunapenda kuuita utalii mpya wakati wa corona na baada ya corona, kwamba hii corona imeathiri utalii wetu kwa asilimia kubwa sana, na tulimsikia waziri bungeni aliongea akaeleza kwamba utalii umeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sasa sisi katika makubaliano haya kama wadau wakubwa wa utalii tunatoa mafunzo ambayo yanalenga kuandaa wadau wa utalii. Sio lazima iwe vijana, Wanaweza pia wakawa watu wa makamo au rika tofauti tofauti ambao wapo nchi nzima. Tunaizindua kanda ya Ziwa, lakini baadaye tutaenda nchi nzima. Na tunawafundisha, tunataka wajifunze kutoa huduma hizi za utalii kwa weledi. Kwa hiyo baada ya muda mambo yataenda vizuri. Kwa hiyo wakati huu ambao tuna corona tunaishije? Kwa sababu corona iwepo au isiwepo, maisha lazima yaendelee. Kwa sasa tunaishije? Tunakuzaje uchumi wa nchi yetu wakati corona ipo? Tunakuzaje uchumi wa kila Mtanzania mmoja mmoja? Wadau wale ambao wamewekeza kwenye sekta ya utalii, kuna watu wana makampuni, kuna tour guides, kuna watu tofauti tofauti ambao wana deal moja kwa moja na utalii. Kwa sasa wale vijana ambao si, I mean, sio vijana, kundi ambalo sisi tunataka kuwawezesha, watakwenda kutengeneza changamoto tofauti ambazo zitakuza uchumi wa nchi kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa sisi kama Watanzania, cha kwanza kabisa kwa sasa tunatakiwa tujifunze kuchukua tahadhari. Tunawe mikono, tuvae mask, Yaani vyote vinajulikana. Tukae distance ya mita 1 na zaidi, tuepukane na misongamano isiyo lazima, lakini pia tujilinde, tuzilinde familia zetu. Kama huna ulazima kutoka, kaa nyumbani, lakini tufanye kazi. Sio kwamba tukae tusifanye kazi, tufanye kazi lakini tukichukua tahadhari.